Guy, auntie.
Hey, lakini Waitherero huku ni wapi? Juu ya mlima umenileta.
Unaona huku nimekuleta.
Huku ni umenileta juu ya.
Auntie, ulibaki modo yangu saa ngapi?
Sasa ulikuwa unataka nikujaje na ile kimodo yangu? Ulikuwa unataka nikuje na kiatu na uliniambia tunaenda hidden jumps.
Lakini auntie, sasa uvae papo, uvae sport shoe, alafu uko na kibeti ya red.
Ni compatibility. Ni compatibility inaitagwa clash of the colors.
Anyway, auntie, kuja nikuoneshe huku nimekuleta. Unaona huku
Welcome to Bed Palace Kenya, home of quality, affordable and luxurious beds and sofas. Visit our showrooms in Thindigua, Kiambu Road, opposite Quickmart, as well as Roysambu Thika Road. Dear client, take advantage of our 20% discount. We do deliveries countrywide. Call us on 0725 414 842 or 0728 011 011. Bed Palace, the ultimate solution to insomnia.
Na usinipeleke mbio hata kama nimebeba hiyo kimodo.
nimekuleta kwa mlima. Unaona nimekuleta kwa mlima huku, unaona jua nyinyi na watu wa mlima.
Yeah. Heri uguse kila kitu ingine lakini usiguse mlima.
Eh, sasa ndio maana nimekuleta huku kwa mlima.
Usigusa mlima. Wewe gusa kila mtu, the z the nini, lakini mlima.
Ehe. Ehe. Tusiguse mlima.
Usiguse mlima.
Sasa auntie, huku nimekuleta vacation. Unaona vile huku hii nyumba ni kubwa.
Ni kuzuri.
Huku ndio tunalala.
Ehe.
Hapa kuna swimming pool. Leo nataka uvae bikini.
Aha, aha. We.
Uishi.
We.
Ni nini auntie?
Bekens ni sisi zenye za kuonyesha watu mwili.
Si ndio si unaenjoy kwa swimming pool?
Yo, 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 yo. It can never and it will never be me.
Ni nini auntie mbona?
Pastor wetu apite huko aone picha kibahati kibahati anione sina.
Si ndio si hata watu unajua nasema ni frog.
Yo, awaone nionyeshane mwili yangu bila magwanda rasmi ya kanisa kitabaya, bila ninaonyeshana mwili yangu mwili, the church of the Lord ndani.
Ukiswim. Sasa auntie utavaa juu ya nguo. Sasa auntie utaingia kwa maji na nguo.
Hivi venye niko ndivyo nitaingia. Hivi venye niko, heri niingie hivi, heri niingie ni float.
Kuja basi nikuoneshe kitu kingine yenye utafurahia.
Nini? Wewe nakuogopa.
Kuna golf.
Hii golf ni golf ni ile sukusuku.
Kuna kucheza golf hapa. Ndaku eh, kulia ile ya kucheza hivi ya kugonga ndaku.
Na ukiweza nigoga miguu iko umetumwa na my enemies wani unifuja miguu.
Auntie hiyo hiyo. Sasa auntie unataka nini na tumekuja vacation?
Kwani vacation yako haina mambo ingine? Hebu tuende tuone hiyo golf.
Kuna hapa kwa golf. Kuja nikuoneshe auntie.
Let me see.
Unaingilia hapa.
Na kwani huku tunaingia msitu?
Kuja nikuoneshe.
Let me see. Let me see.
Unaona auntie hapa vile panakaa vizuri. Unachukua tu kamti unacheza nako. Ona swimming pool imefika hapa kwa edge.
Wacha ifike. Hata ingefika huko, hiyo ni mambo yao. Mimi kuonyesha watu mwili yangu, hiyo ndio kitu siwezi. Sasa hii nayo mtu anagoga nikugoge ni wewe ama ni nini?
Hapana auntie, utaoneshwa kucheza.
Kwani si mtu kuchapa mtu anachapaka mtu?
Ah, unajua lazima uvae baka kale ka golf skirt. So huwezi cheza hivyo.
Golf skirt nao ndio ni gani?
Wanausa watatupatia.
Golf skirt, mimi nivae golf skirt. Ila kwani inafaa kufika wapi?
Eh, kale kama filini. Kale kama kanafika hapa ni kama filini.
Yo! Nilijua Waitherero kuna my enemy amekutuma.
Sasa auntie nimefanya nini tena?
Kila kitu kwa hii vacation umenileta unaniambia nionyeshane mainoi. Ati kaskati kanafika hapa.
Si utakuwa na bike ndani.
Hiyo si ni umashaitani. Hiyo ni umasoneki. Na huku kunaitwaje huku kwasa?
Huku kuna tu also toa.
Kunaitwa Olosotoa.
Mm.
Juu ya mlima.
Mm. Iko Ngong auntie. Unaona vile kuna kaa vizuri, tuko juu ya mlima.
Ngong.
Tukipanda pale juu tunafika kwa watu wa mlima.
Sijakataa. Na sijakataa tuko juu ya mlima, lakini mbona uniambie nivalie nguo ambazo hivi nikinama wanaona Mount Kenya?
Sasa auntie basi.
Nikinama hivi si wameona Mount Kenya nikivalia kitu inafika huko?
Auntie sasa basi kama utaki kila kitu utafanywa massage.
Acha kwa
Kuna massage wako na spa pale. Wana
masaji ni ile ya kufaa unakaa uchi.
si lazima ukae uchi auntie.
Mtu anakudugaduga hivi.
Eh, anakusugua, kuna mwanaume pale anafanyia na massage.
Mwanaume. Yai.
Si auntie huo ndiye atakukanda vizuri. Unajua vile umekuwa ukilima kinango.
Mwanaume. Mwanaume ani wo Jehova Mwathani. Kuja Mungu, na nilikwambia Waitherero siku moja atakuja kunimaliza roho. Isimame tisti. Damu iache ku. Unanileta na unaniambia ati ninaenda kudukadakadwa mwili na mwanaume.
Auntie basi utafanyiwa facial peke yake.
Kama ni uso anaweza gusa mwili, mwanaume mwenye anafaa kugusa tu mwili wangu ni my husband. Na clearly I am not looking. Did I tell you I'm looking?
Hapana auntie.
Thank you. Na Waitherero nilikwambia ukutumiage akili.
Twende basi huko juu tukakule chakula.
Akili hukupewa na Mungu ukosa kutumia, ni kutumia. Unaniambia utaenda massage na ni mwanaume. And you cannot check. You are not checking. Telling your auntie that the massage is the man.
Auntie, twende basi tukakule twende nyumbani.
Ama anafanya vizuri huyo mwanaume.
Anafanya vizuri.
Ameoa. Ameoa.
Hajaolewa.
I can thought about it.
Auntie, tena umesema thought about it.
Massage. Kuna msichana.
Hakuna msichana, ni mwanaume tu. Msichana labda tu make on order. Unajua nilikuwa nisha book everything.
Hakuna venye unaweza change useme basi mwanamke akuje.
Ninasaugia na wao nione kama tunaweza badilisha.
Unajua pasa wetu akiesa mwili yangu iliguswa na mwanaume mwingine apart from my husband. Sasa unajua nitaanirirwo kanisa.
Auntie, basi nitaimwambia watu badilishie.
Ya anibadilishia alete mwanamke.
Auntie, sasa nataka tuende kule juu tukachill tukikulaga lunch.
Ya. Juu.
Pale juu ndio
Kukula juu. Unajua Waitherero, mimi nilisoma geography. The higher you go, the cooler it becomes. Wambie waniteremshie chakula chini. See, by the time hata napanda hivyo nikute huko sisi itakuwa baridi. The higher you, kwani hukusoma geography, latitude and attitude.
Sasa auntie, jamani.
The higher you go, the cooler it becomes. The lower you go, the warmer it becomes. Waambie wanishukie waambie wanishukishie hizo chakula kama Zakayo.
Auntie, weka hii chini.
Waambie wazichukishe.
Sasa utashukia utakulia hapa chini.
Somewhere lower.
Twende basi tukatafute.
Somewhere lower, lakini usiniambie nipande mlima juu ati nikakule, ati with eating with a view. Pia pale chini hata heri nione basi ng'ombe zikikula nyasi.
Auntie, na nilikuwa nafikiria nitakuleta huku kwa mlima utapenda.
Hapana, ungeniuliza. Mbona huku niuliza? Hebu niulize saa hii nataka kwenda wapi?
Auntie, oh, nimesahau. Pale chini wako na game ingine ya kuchuti hivi, chua na mchale.
Kama unataka kuniua si ungesema Waitherero.
Sasa auntie, si ni game.
Clearly, Waitherero, hii umenileta hii vacation nikufe. Sasa unaniambia tuende tukacheze na michale ndio uniduge.
Auntie, basi utacheza volleyball.
Uniduge nifariki. Waitherero, nilikwambia kama umechoka mimi kuwa auntie yako. Unajua si lazima nikuwe auntie yako.
Auntie, twende tukakule basi tu.
Ni ai wapi kama si, hutaki nikuwe auntie yako niambie tu. If you are tired of me becoming your aunt na unanichezea muziki.
Auntie, na pale juu. Pale juu unajua mpaka kuna mpaka projector unaona movie.
Wacha wa project mambo zao. Wana wa project nini?
Unaona movie pale tutakuona Afro Cinema pale utakuona Maveka, Mavekania yote unaona pale.
Ehe. Na kwani hapa chini hawezi niteremkia?
Hapa tu ni television.
Ah, nimekwambia the higher you go, the cooler it becomes. The lower you go, my geography bado haijaisha.
Twende basi auntie, tutawaambia watuletee pale chini.
Geography yangu, I was a very sharp girl. Eh, waambie wanilete pale chini.
Twende. Ati hatutaki kutour the house.
Kutour their house.
Iko na sitting room, iko na kitchen, yani iko na kila kitu.
Nani anapika juu? Sipiki, sipiki.
Auntie, tuko na chef. Sasa auntie, ulikuwa umepika na vile nilikuwa nimesema utatupikia kama kimo.
Oh, niliko. Ah, nimesha gani vacation tena.
Kajahe.
Waitherero, kama ulikuwa unataka nikuje nipike vacation, ungebaki tu kwangu kina babu ninakupikia mokimo.
Twende basi auntie. Twende. Twende tukamwambie watuletee chakula.
Unanileta huku away from away, unaniletea ama unanilipisha kemodo?
Oh.
Unanilipisha kemodo? Ke? Shika kemodo yako. Oh, iko na pesa yangu.
Twende tu auntie.
Huh?
Twende tukatafute chakula. Sasa sijui kama oh, auntie na kuna
Tukatafute. Jehova, ona Waitherero, ni kuanguka unaniangalia na macho baya.
auntie, si labda ulikuwa unaibaguka nayo. Ndio maana
Ah, mimi anguka nayo hiyo wimbo ya Jansi. Mimi ni Gen Alpha. Mimi sijui.
si nilikuwa nafikiria labda unataka kufanya the trade ni kurecord.
Hapana. Nadhani nikwambia hutaniweka kwa hizo tokotoko zako na husikii. Tapanda tuende tukaone.
Twende basi auntie.
Si upande wewe. Ndio nipatane na hyena huko ndio inikule wa kwanza. Nakujua. I know you. I know you. Like no way.
Auntie, mpaka kuna mahali pa kuota moto.
Sasa hapo nao sasa unaongea.
Hapa tutakuja kuota moto usiku.
Usiku hapa nitaota.
Hapa.
Now here I will out the mot.
Hapa tunakuja tunaota moto vizuri usiku.
Yeah. Aha. Yeah.
Tukilaa hapa.
Kitu kama hii. Siku niambia nivalie nguo ambazo zinaonyeshana rono. Ati zinapita huku.
Auntie, sasa hapa tunakuja tukilaa na kupatia taska yako tunaenjoy.
Eh? Hallelujah.
Ni nini auntie?
Tasika. Waitherero, uliacha kukunywa pombe lini? When did you start drinking the alcohol?
Auntie, si tuna enjoy. Si tuko vacation.
Vacation nimesema mkunywa alcohol. Eh? Timadroria. Ni turudi nyumbani. Tusoke. Turudi. Ndauga tucoke.
Auntie, na si tumelipa pesa.
Waitherero, the moment umenitajia alcohol.
Twende basi auntie.
Ulianza kukunywa alcohol lini?
Auntie, twende.
Simama, rudi hapa.
Watarudisha pesa, twende tu.
Rudi hapa.
Twende auntie.
Ndauga ucoke haha.
Ata kukunywa alcohol lini? Ananiambia ati nitakuletea Tusker. Alijulia Tusker lini? Na anakunywa saa ngapi huyu?
Auntie, nitakuacha.
Mnamsikia haraka ako nayo.
Auntie, nitakuacha twende.
Utaniwacha na alcohol umekunywa?
Sijakunywa.
Na unajulia Tusker wapi?
Twende.
Umejulia Tusker wapi Waitherero? Waitherero, Tusker umejulia wapi? Tusker umejulia wapi? Tusker umejulia wapi Waitherero? Tusker umejulia wapi?
Auntie, si tulikuwa tunaenda nyumbani.
Sima the gari. Sima the gari. Sima the gari. Ulijulia wapi yako?
Nilikuwa naona advertisement kule.
Akia gari tuinuke. Twende nyumbani. Utanieleza. Unakalia kawawa uende mama yako huko US. Niguikara na alevi niĩ gwakwa. Walevi siishi na wao.